Siku chache tu baada ya bunge la seneti kumwokoa gavana wa Meru Kawira Mwangaza katika mpango wa kumng'oa mamlakani, shughuli ya kukusanya saini za kuvunja serikali ya kaunti hiyo imeanza ili kuchagua viongozi wapya. Hii ni baada ya wawakilishi wa wadi kutishia kuwaondoa mawaziri wa kaunti. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Uzinduzi wa kutia saini zinazopania kuvunjilia mbali uongozi wa kaunti ya Meru ulianzia katika soko la Nkubu Imenti Kusini, ambapo wenyeji walijitokeza kwa wingi ili kushiriki.
The people of Meru are a distressed lot due to the endless politicking that is happening in Meru. Mwananchi wa kawaida hawezi pata huduma, na hili ni jambo ambalo linasikitisha sana.
Mwananchi wa kawaida manjia zao hazipitiki, mishahara inaenda kupotea, madaraja yetu imebomoka. Hii wakati wa El Nino hatuna budget ambayo wangekuwa kwa ofisi wanatengeneza kitu inaitwa supplementary budget.
Wakazi hao wanasema maendeleo katika kaunti ya Meru yamelemazwa kwa muda mrefu kutokana na malumbano ya mara kwa mara baina ya wawakilishi wadi na gavana Kawira Mwangaza. Wanahofia kwamba iwapo mpango wa wawakilishi wadi wa kuwang'oa mawaziri 12 utafaulu, basi hawataweza kupata huduma za kimsingi.
Tuweze kudissolve Meru County ndio turudi kwa ndebe. Turudi kwa ndebe. Ule ambaye anaona atasida mama ama atafanya kazi kuliko mama vile anafanya, akuje asimame na yeye kwa ndebe tumchague.
I think that's the best way and the best method, sababu hao wananchi kama ni MCAs wako na makosa, tukiwatuma nyumbani, yule ako mzuri tutamrudisha, kama ni mama ako na shinda tutamtuma nyumbani, tuchague gavana mwingine.
Gavana Kawira Mwangaza ameunga mkono uamuzi huo, akisema wakazi wa Meru wanastahili kupata viongozi watakaowafanyia kazi badala ya malumbano ya mara kwa mara. Gabriel Kudaka, NTV.